Hao. Yes, ni Master Mfaume tena kwa mara nyingine. Leo tena tuko na mgeni mwingine. Ni nani?
Kwa jina naitwa Salum Bondo. Kwa wengi wanaonijua kwenye mtandao jina langu mara nyingi natumia Salum Bondo hilo hilo. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikiwa kuwa mshindi wa kwanza wa barani Afrika, sio Tanzania tu. Jamani wa Tanzania tunaweza. Cha msingi tujitume kwenye michezo. Hakuna si kingine. Cha msingi serikali iweze kutusaidia na kuweza kutuunga mkono kwenye mashindano kama haya ili wachezaji na sisi tunapata moyo tuwe tunaona faida ya Kung Fu iko vipi. Asante.
Kama ambavyo mwenyewe amejitambulisha kwamba ni bingwa, leo tuko naye hapa. Ni bahati kubwa sana kwako kwa sababu utasikia mengi ambayo hujawahi kuyasikia na hukuwa unayajua. Lakini kwa kawaida ninavyofahamu, ushindi si lele mama. Atatuambia nini siri ya ushindi wake.
Kiukweli siri yangu kubwa ya ushindi si uchawi, si chochote zaidi ya mazoezi tu. Mazoezi siku zote ndio yanafanya mtu aonekane kuwa bora. Bila kufanya mazoezi huwezi kushinda, huwezi ukawa unalala ukategemea tu utakuja kushinda, kitu kama hiko hakipo.
Naamini wote waliokuwa pale walikuwa wanafanya mazoezi.
Kweli kabisa.
Wewe labda ulikuwa unafanya mazoezi gani mpaka umewashinda watu wote?
Mazoezi kweli yanazidiana. Kuna mazoezi hata taulu zetu tunapocheza zinazidiana zenyewe uwezo. Unakuta kama taulu za sasa hivi za kiinternational, unakuta unaweza ukapiga juu ukaruka sarakasi. Kwa unakuta mwingine mazoezi japokuwa kila siku anafanya, lakini sarakasi hawezi kuruka. Na mimi sarakasi naweza kuruka, kwa nikiruka mimi nitaonekana style yangu nilocheza iko bora zaidi kuliko yule mtu asiyoruka sarakasi. Kwa hiyo sarakasi nazo zinasaidia kwenye michezo yetu hii ya Kung Fu.
Wewe kama ni mchezaji au mpenzi shabiki, leo unaweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kuibuka champion katika mashindano mbalimbali. Juhudi binafsi zinahitajika. Tuambie, safari yako ya michezo imeanza lini? Mwaka gani umeanza kujiingiza katika hii michezo?
Kiukweli kuingia mimi kwenye michezo toka 2012.
Kitu gani wewe kilikuhamasisha kujiingiza katika michezo hii?
Kiukweli mimi kitu kikubwa kilichonihamasisha kuangalia movie za kina Jackie Chan, za kina Jet Li, ambapo kitu hiki hapo ndo kinipa hamasa kubwa sana mimi kujifunza mchezo wa Kung Fu.
Wakati unamwangalia Jet Li, yani wewe ulikuwa unatamani kuwa vipi? Yani ulitamani kuwa kama Jet Li ama wewe ulipata picha gani kwa upande wako kutoka kwao?
Kiukweli mimi kama mimi nilipokuja kugundua kama kuna mchezo wa Kung Fu, kwanza moyo wangu yani binafsi nilitokea kufurahi sana. Alafu nikiangalia movie kama za Jet Li, Donnie Yen, nikanaomba basi ipo siku nijifunze mchezo wa Kung Fu. Japokuwa nisifikiria kidogo, nivutie vutie hata urukaji kama yeye kidogo, moyo wangu ungelizika. Kiukweli mawazo yangu na ndoto zangu naona zinakamilika.
Okay, unakumbuka ulianzia wapi?
Kiukweli mimi nimeanzia kwa mjomba wangu ambaye anaitwa Master Saidu.
Yeye ndo alianza kukufundisha. Safi kabisa. Hongera kwake, hongera kwako pia. Na mpaka sasa bado uko mikononi mwa mjomba wako ama unajiendeleza mwenyewe?
Kiukweli mpaka sasa hivi kwa sababu mjomba wangu ambapo yeye amekuwa na mambo mengi, kwa mimi kwa sasa hivi nimekuwa nipo mimi kama mimi na klabu nyingine tofauti na mjomba wangu wa mwanzo alikuwa anajifundisha.
Mjomba hajaweka shingo upande, kwa nini umeenda sehemu nyingine?
Mjomba wangu mimi huwa hana roho hiyo. Mjomba wangu mwenyewe alishasema kwamba mjomba wangu mpaka umefikia hatua hii, cha msingi wewe kajifunze sehemu yoyote kwa mwalimu yoyote, nakupa ruhusa, naenda kajifunze kwa faida yako wewe, sio kwa faida yangu mimi. Na kweli faida naiona sasa hivi. Kama ngopo ananibania mimi, msingeweza hata kuniona kwa hata champion.
Changamoto gani unakutana nazo katika harakati zako za kimichezo kuanzia wakati wa mafunzo labda na hivi sasa ambavyo umekuwa champion?
Kiukweli changamoto kubwa inatokea siku zote si kikubwa zaidi ya maisha. Maisha kiukweli huwa yanachanganya sana. Sometimes unakuta mtu anakuja kuacha ushu kwa sababu ya maisha yanampiga. Unakuta familia nyumbani, watoto wanahitaji kula, huku mchezo unaupenda. Kwa mtu mwingine ukifikiria kwa sana unaona hii Kung Fu vipi au niache au namna gani? Ila kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zangu naenda nazo kwa muda na Kung Fu naweza kufanya, na mpaka sasa hivi nimefika kufanya mashindano, Mwenyezi Mungu kanijalia, nimefanikiwa kufanya vizuri.
Wakati unaanza kujifunza ulikuwa umeanza kujitegemea ama ulikuwa bado uko nyumbani?
Kiukweli mwanzo wangu wa kujifunza mchezo wa Kung Fu nilikuwa bado nipo nyumbani.
Ulipata support kwa familia?
Kiukweli support sikuweza kupata zaidi ya juhudi zangu mimi mwenyewe tu kupenda mchezo wa Kung Fu. Ila sio kama mama alinisupport, baba hakuna.
Je, hivi sasa wanasemaje baada ya kuona unafanya mambo makubwa kama haya?